Manake tumeomba kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Asanteni sana wanakwaya, tuwapigie hao wanakwaya makofi. Asante. Kristo amefufuka. Naona jirani hasemi. Kristo amefufuka. Kweli kweli Kristo amefufuka, na tunashangilia tena tunasherehekea kwa sababu siku hii ni siku njema, tunapoikumbuka tuwasema ni asante. Mniruhusu nishukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ametuhifadhi na ametuweka. Na vile vile nishukuru kiongozi wetu, provost wetu, kwa sababu ya kunitunukia heshima ili niwe ndiye ninaleta neno siku ya leo. Nataka niseme jina, naitwa Moses Agwet na mimi nimeokoka na mpenda Kristo aliyenipenda mwanzo akaniokoa katika dhambi. Kwa sababu ya muda nataka tuingie katika neno asubuhi ya leo, manake nina mambo ambayo Mungu ametia moyoni mwangu ili tukashiriki pamoja. Na siku hii ambayo tunakumbuka kufufuka kwake Yesu Kristo, Bwana ametia moyoni mwangu tuongee kuhusu mada ambao unasema kuamini katika ushuhuda wa ufufuo wa Kristo. Praise the Lord. Katika Kiingereza, believing in the testimony of resurrection of Christ. Ambia jirani, kuamini katika ushuhuda wa ufufuo wa Kristo. Nimeona huyo jirani wa pande hii haneni. Hebu turn to the next one umwambie kuamini katika ushuhuda wa ufufuo wa Kristo. Kwa sababu wapendwa, watu wengi bado wako na shaka. Hata ukisoma katika Biblia kuna wengi ambao walikuwa na shaka kana kwamba Yesu hakufufuka. Lakini tunaona katika maandiko ambayo tumesomewa kuna mashahidi wengi sana ambao walishuhudia na wakasema hakika Kristo amefufuka, hayuko kaburini tena. Na ukisoma katika hilo Injili ambalo tulisomewa, mstari wa kwanza unasema ya kwamba hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdala alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Kwa hivyo tunaona mshahidi wa kwanza ni Maria Magdala. Akiwa na wenzake asubuhi alfajiri, bado kama kuna giza, walielekea kule kaburini ambapo Yesu Kristo alizikwa. Na maandiko nasema ya kwamba huyu mama anashahidi, huyu mama anashuhudia ya kwamba hakika aliona ya kwamba Yesu hayumo pale kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wewe bado unataka kwenda Israeli mahali Yesu alizikwa. Tukipewa nafasi tutaenda tushuhudie, lakini wale wamekuwa kule pia wametuthibitishia ya kwamba hakika waliweza kuona the tomb, mahali Kristo aliweza kusikwa. Lakini tunaona hapa huyu mtumishi wa Mungu ameondolewa, lakini akiangalia kule ndani pia akakuta ya kwamba Yesu hayumo pale kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ukajiulize jirani yako, je, unaamini ushuhuda huo?
Kwa sababu washirika wengi hawajafika kiwango cha kuamini ushuhuda ambayo tumepewa katika neno la Mungu. Na Mungu amesema mambo mengi katika andiko, lakini shida yetu ni kuwa tuna shaka mioyoni mwetu. Na ndio maana hatutembei katika nguvu ambazo ziliweza kumfufua Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Kwa hivyo siku ya leo tunapoendelea kutafakari hii siku, ni vyema Mungu akusaidie uwe na imani na ushuhuda ambao tumepewa katika neno la Mwenyezi Mungu. Sio tu kuhusu ufufuo, lakini kwa sababu ya mambo yote ambayo Mungu amenena katika Biblia. Manake mara mingi Mungu amenena ya kwamba wewe umebarikiwa, lakini kwa sababu hatujaamini tunatembea kama watu wamelaaniwa. Mungu amesema ya kwamba yeye ako na uwezo wa kukuponya. Kwa sababu hatujaamini tunatembea kana kwamba watu ambao hawajaponywa tayari. Kwa hivyo Mungu anakusawishi na ananishawishi ya kwamba siku ya leo tunapokumbuka kufufuka kwake Yesu Kristo, ni vizuri ukaamini ushuhuda ambao tumepewa katika neno la Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Na ninaposoma masomo haya yote tuliyosomewa katika Yohana, tunaona mambo mengi sana, lakini ninataka kuguzia mawili peke yake kwa sababu ya muda. Wakati unaposoma kuhusu kufufuka kwake Yesu Kristo, kuna jambo ambalo linanifunza ufufuo wa Yesu Kristo. Na jambo la kwanza ambalo ninataka tulitafakari ni kuwa kufufuka kwake Yesu Kristo unathibitisha utambulisho wa Yesu. The resurrection of Jesus Christ proved Jesus' identity. Hallelujah. Praise the name of the living God. Ya kwamba Yesu alipofufuka kaburini, na tumethibitishiwa na tuna ushahidi ya wale ambao walishuhudia na wale ambao waliweza kuona, na hata nasi kwa imani tumejua ya kwamba hakika hayuko kaburini. Kwa hivyo kufufuka kwake kuna ashiria ya kwamba inatuthibitishia utambulisho wa Yesu Kristo. And in the Holy Week, kuna siku, I think it was on Tuesday, Jesus' authority was questioned. Bwana Yesu asifiwe. Manake Yesu alipokuwa hapa duniani, alisema ya kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu, that he was the son of God. Na wakati ambapo alikuwa anahubiri akamuuliza wanafunzi wake, akawauliza, na watu wanasema mimi ni nani? Na ukisoma katika maandiko katika Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 16 hadi 20, Petero aliweza kutambua hakika yeye ndiye mwana wa Mungu. Na Yesu Kristo yeye mwenyewe pia alisema ni mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. His identity was in question. The Pharisees waliweza kuwa na shaka ya kwamba hakika kama yeye ni mwana wa Mungu ama yeye siyo mwana wa Mungu. Vile vile Yesu Kristo aliweza kusema ya kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu. Na Wafarisayo waliweza kupima hayo maneno wakawa na shaka nazo, ya kwamba mbona wewe unasema ya kwamba umetumwa na Mungu? Praise the name of the living God. Ukisoma in the book of John chapter 8 verse 42, Yesu Kristo yeye mwenyewe alisema ametumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hayo maneno aliyokuwa anasema ilikuwa inasumbua watu wengi, the Pharisees and the high priest and the teachers of the law. Na ndio maana on Tuesday waliweza kumsumbua sana na maswali, as they were questioning his identity, as they were questioning his authority. Tena Yesu mwenyewe akasema ya kwamba yeye na Baba, yeye na Mungu wako kitu kimoja. Jesus claimed that they are one with the Father. That is recorded in John chapter 10 verse 30. Tena mwenyewe Yesu akasema ya kwamba yeye anastahili heshima pamoja na Mungu. He deserved honor equal with God. That is in John 5:23. Na mambo mengi ambayo Yesu Kristo alisema tena ya kwamba ako na uwezo wa kusamehe dhambi If you read in Matthew 9:2-6, Yesu aliweza kutambua na kusema ya kwamba yeye ako na uwezo wa msamaha wa dhambi. Lakini vile ambavyo nimewaambia ya kwamba the Pharisees hawakusikia vizuri and they were questioning that. So wapendwa, wakati Yesu Kristo alipofufuka ilithibitisha utambulishi wa Yesu Kristo. The identity of Jesus Christ was not in question. Na ndio maana hao wapendwa walifanya juu chini ndio Yesu asitambulike kuwa amefufuka. Manake walienda and even they gave money to the guards ndio waweze kusema ya kwamba aliondolewa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Because they knew that the resurrection of Jesus Christ will be a turning point in the ministry of salvation. Na ndio maana walikuwa wanataka wazuilie. Na tunajifunza wapendwa, na ni vizuri ukajue ya kwamba unapoamini ushuhuda wa ufufuo, ni vizuri ujue ya kwamba umedhibitika ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu. Yesu ndiye anayeweza kutukomboa katika dhambi. Yesu ndiye anayeweza kutukomboa katika shida zetu zote. His resurrection is giving him the identity. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri ukamwamini ufufuo wake Yesu Kristo. Manake Yesu huyo alifufuka, hayumo kaburini tena. Na hata na wewe, yale yote ambayo yanakusumbua, yale yote ambayo yanakutesa katika maisha, wakati utakapomwamini nguvu hizo za ufufuo, Mwenyezi Mungu atakutembelea, Mwenyezi Mungu atakuponya, Mwenyezi Mungu ataweza kukuomboa katika maisha yako. The moment you will believe in the testimony of the resurrection of Jesus Christ, maisha yako itaweza kubadilika. Na sio maisha yako peke yako, hadi maisha yangu itaweza kubadilika wakati ambapo nitatambua nguvu hizo za ufufuo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria Paulo anasema katika Wakolosai ya kwamba yeye anataka kumfahamu tu Yesu Kristo. I want to know Christ and the power that resurrected him. Hivyo ndivyo tunafaa tuwe tukimwomba Mungu ya kwamba Bwana utufungue macho, tusiwe kama Thomas ambaye bado alikuwa ana shauku. Like many of us are still in doubt. Praise the name of the living God. Mungu aondoe huo fikira ya kwamba hayo tu ni maneno ambayo yalisemwa. Kuna uthibitisho wa kutosha ya kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe aliweza kufufuka kutoka kaburini, na huo unathibitisha kwamba yeye hakika ni mwana wa Mungu. So number one thing that I want us to learn, brothers and sisters, is that the resurrection of Jesus Christ proved the identity of our Lord Jesus Christ. Praise the name of Jesus. Jambo la pili, niliwaambia nitasema mawili peke yake. Jambo la pili ambalo ninaona katika masomo haya tumesoma ni kuwa the resurrection was a testimony to Jesus' power over Satan. Kwa Kiswahili tunasema ya kwamba ufufuo wake Yesu Kristo ulikuwa ushuhuda kuwa Yesu ako na nguvu juu ya adui shetani. Praise the name of the Lord. Manake maadui wa Kristo ama wale ambao hawakupenda wokovu waliweza kusema ya kwamba hawezi akafufuka, na maandiko unasema ya kwamba aliweza kufufuka huyu Yesu Kristo. Ukisoma in the book of Genesis, na nataka tusome hili kwa haraka tunapoendelea. In the book of Genesis chapter number 3 verse 15, the Bible says in Genesis chapter 3 verses 15, inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakapoponda kichwa na wewe utakapomponda kisigino. Kamwe wewe utamponda kisigino. Kamwe Kamwambie mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto. Wapendwa, unaposoma hilo neno, I think in English it says that the seed of a woman will crush the head of the serpent who had hid her into sin. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika Mwanzo kule uliwaashiria ya kwamba the seed of a woman, na hapa ni Yesu Kristo ambaye alikuja kwa mfano wa mwanadamu akazaliwa na Bikira Mariamu, aliweza kushinda naye shetani. Na ndio maana Mungu anatuambia ya kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo umeweza kuthibitisha ya kwamba Yesu ako na nguvu dhidi ya adui shetani. He has power over Satan. Praise the name of the living God. Hata ukisoma Waibrania 2:14, maandiko pia unasema ya kwamba Yesu Kristo aliweza kuushinda adui shetani. The Lord has power, the power that resurrected him, gave him power over all dominions and over Satan. Kwa hivyo Mungu atusaidie wapendwa, tunaposherehekea siku hii ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Bwana akusaidie ujue ya kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo is a testimony and it is a proof of Jesus' identity. Ya kwamba Kristo sasa ni mwana wa Mungu. There is no doubt about that. And therefore you need to believe in him. Unastahili kumwamini, unastahili kumkaribia, unastahili kutembea pamoja naye. Na jambo la pili, tunaambiwa ya kwamba Yesu ako na uwezo dhidi ya adui. Sijui wewe umesumbuliwa na jambo lipi katika maisha. Unaona maisha inakusonga, unaona mambo ambayo unayapitia, unaona kama shetani amekukalia. Praise the name of the living God. Yaani magonjwa inakaa imekukalia. Tumeambiwa ya kwamba Yesu Kristo ameweza kumshinda adui shetani. Na hebu tazama maisha yake Yesu Kristo. Hata wakati ambapo alituma wanafunzi wake, maandiko unasema ya kwamba waliporudi, walirudi wakiwa na furaha nyingi, wakisema ya kwamba even the demons are submitting to us in your name. Naye akawaambia ya kwamba nilimwona shetani akianguka. Praise the name of the living God. Kwa hivyo mpendwa, kufufuka kwake Yesu Kristo unaashiria ushindi Yesu alio nao dhidi ya adui shetani. Kwa hivyo usigandamizwe na shetani, usiwekwe chini na adui shetani. Ni vizuri ukaweza kumshinda shetani kwa sababu unaamini katika hizo nguvu ambazo ziliweza kumfufua Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anisaidie anapokusaidia kuamini ushuhuda haya ambayo tunapata katika maandiko, na tumesomewa vizuri ya kwamba Mary Magdala waliweza kushuhudia ya kwamba Yesu hayumo kaburini tena. Na wewe pia Mungu akusaidie ya kwamba utaweza kuamini ya kwamba yeye hayumo kaburini. Na maandiko unasema ya kwamba huyu mwanadada alipatikana akilia kwa sababu alikuwa anampenda Yesu sana. Praise the name of the living God. Alipatikana analia akiuliza, mumemuweka wapi Bwana wangu? Mimi naomba Mungu anisaidie nimpende Mungu jinsi ambavyo huyu mama alimpenda. Yeye watu wote wameenda, lakini yeye amebaki analia akisema ya kwamba mmemweka wapi huyu Bwana wangu? Lakini maandiko unatuambia ya kwamba aliweza kufunuliwa hata na malaika ya kwamba yeye hayumo pale. Ndiye akaweza kupata amani. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Mungu akusaidie uamini ushuhuda wa ufufuo wa Yesu Kristo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.